Sikia uliwahi kukamatwa Club Billicanas pale kwa kuingia na spray, na spray ni sumu, wakati huo nasikia ni moja ya silaha hatari sana. Ilikuwaje?
Lakini kufika Central pale, unajua tena polisi. Kufika Central nikishangaa mtama. Niko chini. Ah, vipi? Bwana wewe unatembea na bomu.
Sasa inaonekana na imekuwa ikisemekana kwamba kila radio unayokwenda kufanyia kazi, zile radio zinakufa kabisa na haziwezi tena kunyanyuka.
So nimekuja kuondoka Arusha baada ya ndoa yangu ya kwanza kuwa imevunjika. Sasa nakaa pale Arusha ambapo ndio mkoa ambao pia yule mwanamke wangu yupo. Ukikaa unajua ukipita mtaani watu msalimie bwana shemeji na nini nini, afu shemeji hauko naye. Ile kitu ikawa inanitesa ndani kwa ndani. Kwa hiyo niliamua tu niondoke ule mkoa nirudi zangu Dar. Nikaenda Radio Uhuru ambapo sikuwa kiongozi. Radio Uhuru nilikuwa nafanya kazi production na kipindi changu cha vijana mchana. Radio Uhuru nimekaa pale miaka 5. Tukiwa na Daniel Chongolo, yeye alikuwa ndio mhariri mkuu, wakina Angel Akilimali walikuwepo pale. Mimi ndio nilikuwa ndio kijana kijana mno. Unanielewa? Nimefanya kazi pale miaka 5. Ikaja ikatokea watu wa Ebony FM Iringa wakapanda dau kama mkuu wa vipindi. Nikaenda mimi na Alika Shushu, yeye ndiye alikuwa msaidizi wangu. Iringa pia Ebony nilikuta iko hapo na nimeondoka iko hapo, kwa sababu bado hao watu kama Clouds, unajua mimi naheshimu ninavyohitaja sana Clouds ni kwa sababu ni moja kati ya media kubwa nchi. Ni moja kati ya media ambazo pia mimi huwa nafanya nazo kazi kipembeni. Kwenye maproject yao, na nimeshawahi kufanya direct nao. Na hata mmoja wa mabosi wao ndio best friend wangu mimi. So wanapokuja kuitumia ile, yani kuanzia mpango kazi, bwana tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, ni maana wanaamini nyinyi mtawapa results nzuri. Nimekuja kuondoka kwa kuitwa kujiunga na EFM. Ambapo nikaondoka, Ibo niko pale pale ilipokuwa. Nikaondoka tena nimewachia na mazao na watu wapya ambao niliwatengeneza mwenyewe. Mimi nimemtengeneza Tay the Best Matei ambaye yuko Cloud sasa hivi kipindi cha asubuhi. Yaani unajua kila redio utakayoenda unakutana na watu ambao nimewajenga na unasema kweli nilifanya kitu. Mimi mwenyewe najishukuru kwa hicho. Unaona mtu anasema anaweza kaja na hicho kitu. Lakini leo hii Yusufu Mkule ni zao langu nimemtengeneza. Ukimpigia simu hapa Yusufu Mkule ukamwambia, bwana nilikuwa na Soggy, atakwambia bosi Soggy. Yaani hajawahi kuniita tofauti na hivyo. Yaani ananiita bosi Soggy. Ni sawa sana watu wote ambao nilikuwa pia nao Arusha hivyo. Ikaja ikaenda nikaenda EFM ambapo nilikuwa ni kama msaidizi wa mkuu wa vipindi. Nilikuwa na show yangu moja tu ya weekend. Nimekaa pale miaka 2, bado EFM ilikuwa inajitafuta. Nikapata akili, kwa nini nisiendelee kumanage wasanii ambao nilikuwa na manage? Nikipiga mchongo na wasanii wanne, kila mmoja akapata show moja tu kwa wiki, akilipwa milioni, mimi nikikusanya laki laki mara 4, ina maana kwa mwezi mimi na milioni 1 na nini na laki 6. Kwa hiyo nini nikawa napata hela nyingi kuliko huu mshahara ambao nafanya na uendea kazini kila siku. Nikaacha. Nikaja nikaitwa kwenda kujenga structure ya Mashujaa FM Lindi. Kitu ambacho nikaenda nikafanya kweli. Baada ya hiyo miezi 6, hata ukienda kwenye posti zangu kuna za Facebook of course, utaona naandika kwamba mwezi wa mwisho mimi kuwa Lindi nitamisi A B C D E F G. Kwa hiyo siondoke tu kama pa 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 kaondoka. Umenielewa? Nikaja nikatemana na kule baada hiyo miezi 6 kuwajengea structure yao. Nikarudi. Moja kati ya watu ambao niliwatengeneza kule kuna Dini Nasoro ambaye yuko Dizzim Online na yuko Mjini FM sasa hivi. Kuna watu wengi wengi, yani unakutana na vijana unatengeneza watu wanajitafuta wanaenda. Nikatoka huko nikaja nikarudi wapi? Nikarudi Times. Times nikarudi, lakini nikarudi nikaikuta Times ambayo tayari ilishadondoka. Ambayo kazi yake ilikuwa ni kubwa sana. Siwezi kuinyanyua vile. Kwa sababu kuinyanyua unajua ni kuanzia mmiliki au je yuko tayari kwenye kunyanyuka? Unajua Juma amefanya kazi kwenye hizi media. Mimi wanawaambia watu Hasa wanaotaka kuingia kwenye hizi media. Hata mtoto wangu wa kwanza nilimupset asiingie kwenye sehemu ambazo nimepita mimi. Na nilitumia nguvu nyingi kuweza, maana nijua nikiongea naye mimi mwenyewe ataniona na labda na bana. Nilimtumia Zura Yunus akiwa yuko BBC. Kanipigia simu akajifanya tunaongea ongea, akanimuulizia, "Hem, naomba kuongea na anti yangu." Nilivyompa akaambia, "Ehe, naona uko form 6 sasa. Baada hapa tunasomea nini?" Ah, nilikuwa nataka kusoma nani journalism. Akaambia, "Ah, my dear, huko hakulipi. Mimi ningekuwa ni wewe ningefanya kitu tofauti. Usione tu anti yako niko huku Uingereza." Akaponda. Yule akaelewa. Nikamtumia Sebastian Maganga, naye akamponda. Akaelewa. Kumbe mimi nilikuwa namuonyesha upande huu kwamba inabidi mtu uwe na spidi kubwa sana ili uweze kufanikiwa. Yaani tofauti labda na utangazaji wa miaka yetu sisi, watu walikuwa kwenye media ni watangazaji, siku hizi ni waongeaji. Siku hizi yote anaweza, mimi naambiaga watangazaji, naambia even my mom akijua tu sehemu ya kuwasha mic anaweza kama mtangazaji. Tofauti na sisi zamani. Yaani zamani mtu hadi kuja kupata nafasi ya kukaa kwenye mixer ilikuwa ni haso. Lakini siku hizi kila mtu, unajua mtu anaweza akajisomea tu hata kwenye online. Akatoka pale akaweza kufanya unavyofanya. Anaweza akakosa maswali ya kuniuliza kama unavyouliza, lakini atatoa sauti.
Atatoa sauti.
Umenielewa? So Times nilienda kipindi ambacho hakikuwa kipindi sahihi. Kwa sababu tayari walishajipata afu akarudi chini. Mimi nikienda nikajaribu kupambana kurudisha juu, nikaona nimechemka. Nikaacha.
Nilikukuta pale.
Nikaacha kwanza. Nilivyoacha kwanza, wamenikuta mara ya pili.
Ah, pale ilikuwa ni mara ya pili.
Nilivyoacha kwanza nikasema niendelee tu na mitikasi mingine. Wakarudi tena kwangu, bwana tutakuhitaji kwenye ABCD. Nikarudi ndio wakanikuta hapo sasa. Lakini jinsi ambavyo nilikuwa naona, nikaona hapa future yangu inaweza ikawa nimeisha. Kwa hiyo nikarudi na projects za Kitangoma leseni za Clouds. Ndio huko nikawa nafanya. Nimefanya huko, lakini pia nikiwa kwenye hizi betting companies na nini nini, nasaidia mitikasi yao. Nimefanya huko, ndio ikaja sasa ikatokea simu ya bwana SK, ya bwana, si tuna aina yetu ya kitu tunahitaji, tunataka ABCD mtu kama wewe. Ndio kuwa hapo. Lakini leo hii mtu hawezi kuja kuona wakati Mjini FM inapanda. Atakuja kuona ilipodondoka aje amtaje Soggy.
Hapo.
Lakini wakati inapanda hawezi kufanya nini? Kujua. Na bahati mbaya kuna watu kama mimi. Mimi huwezi jua life yangu kiharaka haraka. Juma, wewe tumefanya kazi pamoja.
Ndio.
Tena sehemu mbili tofauti.
Tumefanya sehemu mbili tofauti na wewe ndio ulinipokea pale nikakuta unafanya michezo pale ukanikabidhi dawati pale.
Yeah. Na watu wengine pia, watu wengine walikuwa hawezi kuamini. Soggy na yaani imekuwaje ajiingize kwenye kipindi cha michezo na nini wakati yeye Bongo Flava? Mimi wakati huo naamini kwamba Tony yeye ni bwana mdogo na game ya sasa hivi ya Bongo Flava ni ya bwana wadogo, wache waachie hawa. Mimi ngoja nifanye michezo, nikiwa mtangazaji nipate wachambuzi. Na uhakika. So watu wengi mimi nawasikia wanazungumza michezo huko kwenye maredio na mimi ninavyojijua naona kabisa hao ni zero, lakini kwa sababu mentality iliyopo kichwani kwao wameshamweka Soggy kama Bongo Flava, hawamjui upande wake mwingine, wanakuwa wanamuona huko.
Kwenye
Juma, mimi nimecheza mpira. Bahati mbaya pia kwetu sisi, kakaangu ambaye amenitangulia amecheza ligi kuu, amecheza Tukuyu Stars ikiwa ligi kuu. Na tukimaliza kipindi nitakuonyesha clip ya mtangazaji wa TV moja, mchambuzi, akiwa anasema da, bwana nimemisi sana Anicet Ngaiza. Leo hii najua alinimiss naye kwenye TV. Hata kama by the way Anicet ni kaka yake na mwanamuziki anaitwa Soggy Dog. Mimi Anicet nimecheza naye Tukuyu Stars. Yule jamaa anazungumza. Umenielewa? So kwenye hizi media kuna mambo mengi sana. Mimi kwenye media ukiona kwanza naondoka pia, mimi siwezi nikakaa sehemu ambapo kuna njaa pia. Naweza nikavumilia njaa.
Ah, huwezi kukaa kwenye njaa.
Naweza nikavumilia njaa, lakini siwe ni njaa endelevu.
Njaa iliyokubuhu.
Njaa iliyokubuhu. Mimi na watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza ni binti. Usipomhudumia binti yako kuna watu watamhudumia. Sasa zile haso ambazo nimepitia naye tangia ni katoto kadogo mpaka nafikisha miaka 23, nije nikubali aharibikie huko?
Hiyo nasemaga huwa hapana.
Hizi media unazidai, kuna watu unawadai eh?
Wako wengi sana. Wako wengi. Wengine huwa nimeshasamee.
Ah, wewe umewasamehe wengine.
Wengine nimewasamee, wengine sijasamee.
Mm.
Kwa sababu wanasema siku zote anayefanya kazi inabidi alipwe. So nafanya kazi.
Mm.
Whether unaingiza au uingizi, tafuta jinsi gani ya kumalizana na mimi.
Lakini unafanya kazi. Mm.
Kwa sababu nimefanya kazi. Kuja kazini nimetumia usafiri wangu kuja, nimetumia muda. Ule muda wote inabidi ulipiwe. Na bahati mbaya mimi wanasema mimi naendaga kitu kimoja baada ya kingine.
Mm.
Kuna siku nitalala nitaamka. Mimi nitakaga nifanye kinani mkutano na waandishi wa habari. Alafu nikiwa nimening'iniza kamba yangu hapo, niwaulize waandishi, niingie hapa nijinyonge, nisikie jibu lao. Kweli, yani mimi naonea huruma hata wenye vyuo vya uandishi wa habari na utangazaji.
Eh.
Mimi nikipata nafasi ya kukaa nao nitawaambia fungeni vyuo vyenu vyote.
Wafunge vyoo. Kwa nini?
Wafunge vyuo.
Ah, vyuo vyao. Kwa nini?
Wana kuja kuwatesa watoto wa watu.
Kwenye kazi yetu hii.
Kwenye kazi yetu. Yaani ukienda sasa hivi unakuta mkoa mmoja kuna vyuo viko 100. Lakini katika vile vyuo 100 utapata watangazaji waandishi 5,000.
Ai, Sogi. Eh.
My brother, anayekuja kutoboa ni mmoja au wawili kati ya watu 5,000.
Mm.
Sasa ni ya nini? Kama imefikia kipaji
Ninapata nafasi.
ndio utangazaji. Tuna comedians wapo na wanalipwa kinoma noma kuliko watu waliopambana na elimu yao.
Mm. Wanaingia wanakuwa watangazaji. Mm.
Sasa ni ya nini?
Mm.
So kuna time inafika unaonea huruma watoto. Kuna time inafika ukija kwenye WhatsApp yangu mimi na mademo ya watoto yani zaidi ya milioni kidogo. Kila mtu anatamani awe mjini. Kila mtu anatamani awe kama wewe, lakini unawasaidiaje wewe una media hiyo?
Mm. Kabisa, kabisa.
Au unaweza ukamlengesha, bwana mnenda sehemu fulani, muone fulani, mwambie mimi nimekutuma.
Mm.
Lakini ndio ataenda pale baadaye kuna mawili. Awazingue, akiwazingua lawama itakuwa ni Soggy ndiye aliyewaelekeza hapo.
Eh.
Au wamzingue wasimlipe, ataona da kaka ndiye aliyeniingiza chocho.
Mm.
Sasa nini hiyo? Kwa kuna time inafika kweli unasema da kweli.
Nimepata stori nzuri sana. Tuongelee kidogo mpira. We ni mnyama wa kutupwa kabisa.
Bwana wakurithi.
Mm.
Wakurithi kwa sababu marehemu babangu alikuwa ni mtu wa kupenda sana mpira. Marehemu babangu alikuwa ni Liverpool.
Mm. Mm.
Kwa hata kakaangu huyo yeye ni Liverpool mpaka kesho.
Mm.
Tena yeye nadhani anapenda Liverpool kuliko Simba yenyewe.
Mm.
Na mimi niliweza kujichomoa kwa Liverpool nikawa ni Manchester United.
Mm. Au ukaenda Man U.
Lakini zamani baba yetu kwa sababu sisi alikuwa ni mtu wa mamlaka, voko hilo.
Mm.
Baba akiwa mtaa wa sita huko akiongea huko wote mnasikia. Ilikuwa ni kama unahisi kwamba wewe usipokuwa Simba hutakula.
Mm.
Kwa sisi, mimi, dada zangu, sisi tumezaliwa watu wengi sana, wa mama tofauti tofauti, lakini wote tulikuwa tunaishi pamoja.
Mm.
Kwa hiyo watu wote sisi tulikuwa ni Simba wote.
Mm.
Kwa hiyo tumezaliwa tukiwa humo, tukajikuta humo. Ila mimi kuna mwaka nikasema, bwana mimi imenichosha, naishi na mama siku hizi.
Mm.
Mimi ni Maji Maji ya Songea. Nimechagua kwa nini Maji Maji sijui. Na mwaka huu niliochagua Maji Maji ikachukua ubingwa wa ligi.
Mm.
Kakaangu akawa anacheka sana. Lakini baadaye Simba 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 na mimi.
Karudi zako Simba.
Na ni Simba sio tu ile Simba lawama, Simba nionekane.
Mm.
Unajua kuna wale sasa hivi timu zimekuwa kama uchawa, yani kama ulivyokuwa uchawa mwingine.
Mm. Ndio. Mm.
Mimi naweza nikajifanya Simba kwenye mitandao na nini nini ili nikienda kwa Mo niweze kuvuta hela. Au nikukutana na Try Again niweze kumtingisha nipe hela.
Mm.
Sasa mimi ni Simba tofauti.
Mm.
Mimi ni Simba moyoni kwangu. Nitasafiri na Simba, nitaenda Malawi, nitaenda Uganda, nitaenda wapi, ni hela yangu.
Mm.
Kwa sababu ndio furaha yangu. Yaani at my age natamani kula starehe yangu ile ambayo moyo wangu unapenda.
Mm. Mm.
Kwa hata siku moja nikawa naambia Shafie, ukishajua kuna maratiba ratiba yako ya kwenda kwenye mamipira huko nje na nini, hem nipange.
Mm.
Tuenzetu ndio starehe yangu. Yaani starehe yangu sio kukaa kuangalia mpira kwenye TV. Starehe yangu ni kwenda uwanjani, na sijaanza leo, nimeanza miaka kibao iliyopita.
Mm.
Na kwa sababu mpira wenyewe nilicheza, mikono tu ndio ilisababisha niachane nao. So kuvunjika kulikuwa ni kwingi.
Mm.
Lakini mpira ndio starehe yangu namba moja kuliko muziki. Yaani muziki ulitokea Mungu alipenda. Lakini sisi tumezaliwa tukiwa ni mpira, mpira, mpira miguu.
Mm.
Hivyo.
Na ndio maana hata kwenye timu yetu ya Bongo Flava mimi ni mwalimu nafundisha.
Ndio. Na Simba maendeleo yake unaionaje sasa hivi bwana? Naona kama Yanga wamekuwa wanapiga pressure sana.
Hapana. Unajua watu wanachanganya. Yaani leo hii tena mpira wa nchi unahitaji kweli maombi. Leo hii hizi timu mbili, Yanga leo hii akienda akishinda, kacheza mfano na Mtibwa akashinda 2-0. Alafu Simba akawa anacheza kesho yake na timu nyingine akashinda 1-0, mashabiki wa Simba watakuja juu. Ona wenzetu wameshinda 2.
Vipi bwana? Hau tatu, sisi toshaje moja.
Si kwa nini tushinde 1? Yanga leo hii mpira umekuwa na siasa nyingi sana. Yaani yale mambo ya CCM Chadema ndio sasa hivi hapo kwenye mpira. Leo hii Yanga waje watangaze kuna nini sijui tunasajili wanachama kielektroniki. Simba kesho na wenyewe watajaribu na wenyewe bwana hawa watu wanatuzidi hapa. Hiyo mimi ndio kitu inanikera. Yaani kuanzia kwa mashabiki hadi viongozi wa hii timu hawaendi na uhalisia. Utaona watu tena hata wa Simba wengine. Yanga hajawahi kucheza robo finali ya klabu bingwa ya Afrika. Sijui unanielewa? Simba ameshacheza. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu.
Ndio. Anakwenda mfululizo.
Anaenda mfululizo. Yanga kufuzu kwao robo finali, kuna watu wa Simba tayari wanajisikia vibaya. Yanga alikuwa hajafuzu makundi miaka 25 iliyopita.
Kabisa.
Ni umri ambao mtoto wangu wa kwanza alikuwa hajazaliwa. Nimesema mtoto wangu ana miaka 23. Umenielewa sijui? Lakini leo hii Yanga kafuzu makundi, Yanga ana furaha kwa sababu yeye kafuzu makundi. Simba yeye makundi imeisha kuwa ni kama ni kawaida. Lakini unakuta watu wa Simba wanapagawa. Kumbe wenyewe walitakiwa wafikirie mbele zaidi, waende nusu finali ambako hawajafika.
Nusu fainali wavuke ambapo hawajafika au fainali.
Na tumeona msimu uliopita, tumeona sasa hivi unaona timu zetu, mtu unaweza ukaenda ukacheza na Wydad nyumbani kwao wakakupigia 1-0, au unaenda moja moja hadi mnapigiana penalty, wanakutoa kwa penalty.
Sare huko.
Tulizoea hiyo ilitokea Simba na Zamalek.
Ndio.
Na hiyo baada ya hapo sisi mtu akienda kwa Mwarabu miaka hiyo tulikuwa tunajua ni 5-4 5-4.
5.
Hapo anakuja hata uko wapige 1-0, tena ilikuwa 1-0 haiwezekani. 1-1 au 0-0 au 2-1 umekufunga, wanaenda pia kwao wanakusubiri. Kule kwao ulikuwa unachinjwa vizuri tu. Lakini siku hizi mimi ndio maana hata ukiwasikia watu wanaongea mpira, Yanga hata kama imefuzu inaenda kwa National Al sijui kule Yanga iangalie inaweza ikafungwa mengi. Mimi ni kati ya watu ambao tunaamini kwamba Yanga inaenda kushinda pia. Japokuwa mimi ni Simba, kwa sababu mpira umebadilika bro.
Yeah.
Yaani mpira ukienda hata ukiangalia AFCON sio mpira tu wa Tanzania. Unaona nchi nyingine.
Hata nchi zingine Cape Verde wale sasa hivi unaona mpira wanaocheza na tulikuwa tunawafunga sisi hapa.
Cape Verde mimi nawaogopa sasa hivi. Katika nchi ambazo mimi naziogopa, Cape Verde na yenyewe naiogopa vizuri tu. Kwa sababu wengine pia wameruhusu uraia pacha.
Yeah.
Wachezaji wanakuja kinoma noma, wanawapata. Kuna nchi zinachukuliwa poa kama Angola. Lakini ukienda ukiangalia Namibia, wana mchezaji anacheza Mamelodi. Yule jamaa anachomekea ndio mtu noma kabisa Mamelodi. Anafunga funga sana magoli yao.
Yule striker wao.
Unaona wenzetu wanasogea, wanaenda.
Peter Shalulile. Kabisa.
So mpira umechange. Sisi tumekaa sana kwenye ushabiki na kutaka kufurahisha wanachama au wapenzi wetu. Lakini asubuhi unakuta kabisa kuna mtu asubuhi hajanywa hata chai, hajapiga hata mswaki. Yanga imefuzu robo finali, Simba haifuzu. Lakini anasahau kwamba hao Simba wameshafuzu. Yani hilo ni jambo ni la kawaida. Ni sawa sawa Simba Jumamosi na nashukuru Mungu, Mungu akinijalia afya nipo uwanjani. Tunaenda pale Simba, unaweza ukashangaa kwa pressure tu ya mashabiki wa Yanga. Viongozi wanajaribu kuona jinsi gani wawatulize mashabiki wao. Wanaweza wasiconcentrate na ile game. Wale Galaxy wale kashangaa amekuwa yale yaliyotokeaga msimu wakati ule.
Kabisa. Yalitokea wakati ule. Bwana, mimi nashukuru sana, tumekuwa na muda mrefu sana wa kuzungumza. Rapa gani unamkubali hapa Tanzania? Wewe umerap unawajua na wapo vijana wengi wanajitokeza. Yupi ambao unaweza ukakaa ukasikiliza muziki wake?
Na wako wengi sana. Yaani wako wengi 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 sana. Disaster Vina au ni wa sasa sasa angalau. Na bahati mbaya unajua mimi ni wa zamani mno. Watu wengine huwa wanachanganyaga wakisema wa zamani wananiweka kwenye makundi ya kina AY.
Huko mimi ni wa zamani, yani mimi ni wakina Adi Blasters kwanza unit kina Sugu huko. Japokuwa hao niliwataja pia hapo mwishoni walinitangulia miaka 3 4 mbele. Disaster Vina, kija kwa watu kama Nikki Mbishi, unaweza ukakaa kweli ukasikiza ukaona kuna kitu hapa. Young Lunya of course ana masters na nini. Country Wizzy, Moni pia. Rapture, rapper mkali pia sana tu. Tunakutana na wasanii wengi sana ambao kina Climax Bibo, mkali pia. Wako wengi kiukweli, wako wengi sana. Rosary ni dada mmoja mkali, yani yule anaweza kalisha hata wanaume, mkali sana. Kina Tana ni mwanadada pia na Chana. Wako wengi kiukweli, wako wengi sana.
Wako wengi. Hakuna kwenye maisha yako ya muziki kuwahi kupata tuzo eh?
Mimi bwana sijawahi kupata tuzo, nimewahi kuwa nominated mara mbili na sijawahi kupata.
Na hujawahi kupata.
Nashukuru kwa hilo, na huwa naambiaga watu pia wajifunze. Yani mimi sichukuliagi kila kitu kama ni haki yangu. Binadamu wengi, yani unaona mfano wewe au mimi tumeaso na hizi media, afu leo unaweza ukaja ukaanza kulia kwa Mungu, mimi mbona nimeaso na hizi media, lakini kuna jamaa mjinga tu yule ile analipwa milioni 20 kwa mwezi. Hilo ni fungu lake.
Kabisa.
Sio haki yako wewe kupata milioni 20. So kuna wasanii wengi unaweza kusikia msanii kasusia tuzo, kwa mbona mimi wasipati? Au msanii kakosa tuzo, mishipa shingo ikamtoka. Ile sio haki yako. Kama kitu kinatoka kwa mtu mwingine, yani mimi hata uniahidi kwamba utanipa milioni 100 baadaye, sitakushukuru mpaka nije niipate kweli mkononi. Sijui umenielewa. So unapoenda kwenye mtikasi kama tuzo, ukipata shukuru, ukikosa shukuru, ndio maisha.
Shukuru. Shukuru.
Ile hujaandaa wewe na mkeo, ni watu wengine kula wamekaa.
Soggy, kuna kijana ambaye yuko chuo, anataka kuwa mtangazaji, lakini pia mwingine anataka kuwa msanii kama wewe na wengineo. Unaweza ukawashauri nini?
Kwa anayetaka kuwa mtangazaji kwanza ajaribu ile kauli yangu ya mwanzo kwamba ningemshauri aache, lakini sasa mimi nazungumza na huyu mtu ambaye yeye hataki kuacha, anataka kukomaa. Kwanza uniqueness ni kitu cha msingi sana, kuwa tofauti na wengine. Usiingie kwenye utangazaji kama wewe ni shabiki wa Millard Ayo. Kwa ina maana wewe utakuja kutaka kuwa Millard Ayo wakati si tayari tuko na Millard Ayo. Usiingie kwenye utangazaji kama wewe sijui Mina Ali ndio role model wako. Ingia kwenye utangazaji, njoo na style yako, njoo na aina yako ya maswali, njoo na muonekano wako, njoo dig vitu. Vijana wamekuwa ni wavivu sana kutokana na mitandao ya kijamii. Toka, nenda, pekua. Mimi kuna watu wananiulizaga maswali, hizi interviews mimi wasizitaki kiukweli. Kwa sababu mimi nipo kwenye hii media, nipo kwenye huu muziki kitambo kinoma.
Miaka nenda rudi.
Wewe unakutana na mtu anakuuliza kitu ambacho yeye ni mtupu, yani unamuona kabisa akijui.
Haelewi.
Kwa hiyo mimi wanachomoa, sitakagi. So wajaribu kujifunza kutokana na watu waliopita, lakini waje na kitu tofauti. Na vitu vimebadilika. Unajua vitu viko sana kidijitali. Kwa hiyo aanze kujitafuta, asitoke kwenye chuo kwa kufikiria kwenda kuajiwa na chombo chochote. Atoke kwenye chuo akiwa anajua atajipambania yeye kama yeye. Tunaona kuna vijana wengi sana wanatoka huko na wanafanikiwa. Siku hizi mtangazaji unaweza ukafanikiwa kupitia tu Instagram.
Kabisa. Kabisa.
Ukawa na taarifa yako ya habari kila saa 7 kamili.
Kabisa.
Uko live unasoma taarifa yako ya habari na ukapata sponsors.
Unaipeleka na kabisa kabisa.
Unasoma taarifa yako ya habari Instagram, maji fulani yako hapo.
Kabisa.
Wanakulipa wale kwa mwezi 300,000. Trust me, kuna mtangazaji yupo kwenye vyombo vikubwa vya redio alipwi 300,000 kwa mwezi.
Sure.
Sasa wewe ukishindwa kufanya, yani tumia tu hata Twitter. Nenda tumia hii mitandao.
Kwa kifupi, mitandao hii ya kijamii watu waitumie vizuri.
Waitumie vizuri, ina njia. Yani tusikae, usifanye kitu chuo kwa kutegemea kuajiriwa. Lakini kwa mwanamuziki tunarudi tena pale pale, utofauti, uniqueness. Usitoke ukaja kuniambia mimi kama Diamond. Mimi mwenyewe Diamond mwenyewe nishamchoka. Sasa ukija wewe sijui inakuwa vipi? Yaani Diamond ameshaanza kuitwa naye ni legend. Umenielewa? So njoo na kitu tofauti. Buni, fikiria, sikiliza wengine.
Na huwa nawashauri pia wasanii msisikilize sana wabongo. Kwa sababu utajikuta umekuwa kama wale wale. Sikiliza na watu wengine wa nje ambao watu wengine hatuwasikilizi. Njoo na kitu chako tofauti utatusua. Lakini jifunze na haraka haraka pia. Kuna mtu anaanza leo anataka kufanikiwa leo. Iwe ni utangazaji, iwe ni muziki.
Ama muziki. Bora umesema hiyo.
Ndio maana sasa hivi tumeanza kuwa na kizazi cha vijana ambao wanakuwa ni series kimachoko kwa sababu wanataka vitu vya haraka haraka. Yaani mtu anadhani akianza leo leo baada ya wiki moja naye maarufu.
Awe anatoboa. Awe anaendesha kidogo.
Ndio anaendesha.
Kama ile starlet yako ulipambania mpaka anataka na yeye awe kidogo.
Nilienda kukaa kusini miezi miwili. So hivyo kila kitu kina process.
Kabisa.
Hakuna mtu anayetoka kwa siku moja na kuwa star. Ni hivyo mdogo mdogo.
Soggy, mimi nakushukuru sana.
Haina noma.
Bwana Soggy Doggy Anter huyo amezungumza na sisi, tumezungumza kwa upana na tumegusa kila sehemu, michezo, maisha ya kawaida na tasnia kwa ujumla wake. Wengi walikuwa wafahamu vitu vichache kutoka kwake ama uliwahi kuvisikia, lakini leo tukavisikia vingine zaidi. Yote kwa yote tunashukuru ndani ya Face to Face sisi tunajifunza na tunaamini bado gurudumu linasonga mbele zaidi. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimefanya kazi na Soggy, anapenda zaidi huko kujituma, kutokukaa tu nyuma. Wakati fulani lazima utoke uende ushuhudie vitu, usisubiri kusimuliwa. Mimi naitwa Juma Ayo, hii ni Kishamba TV. Cha kufanya ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, kulike na kucomment, lakini pia Instagram page yetu ya Kishamba Media unayo nafasi ya kuifuata pia, na mimi natumia Juma_Ayo kupitia Instagram, X, alikadhalika fan page ya Facebook ya Juma Ayo pamoja na Thread natumia Juma Ayo. Mpaka wakati mwingine, mara nyingine, bye bye kwa hivi sasa.